Yes, kwa majina naitwa Brenda Kangai. Kama mnavyojua, mimi ni msichana wa Mlima Kenya, or you can call me the daughter of the mountain. So leo mimi nataka kuongelelea issue ya Uhuru Kenyatta ambaye anahusishwa na siasa ambazo hazimuhusu kitu yote. Nataka kusema kwanza, Uhuru ni mtu ambaye ako na pesa yake, he's a rich man. Kwanza Uhuru ni mtoto kutoka familia ambayo ilianzisha taifa la Kenya. Mama Ngina Kenyatta alianzisha taifa ya Kenya pamoja na bwanake. And Uhuru Kenyatta pesa yake ako na ruhusa ya kufanya kitu yote ambayo anataka na pesa yake. Wewe William Ruto, wakati wa campaign during Uhuru's tenure, wewe mwenyewe ulikuwa unatumia pesa yako, unaenda unanunulia watu mikokoteni, unanunulia watu wheelbarrow, unaenda unanunulia watu makuku huko, na hakuna mtu mwenye alikuuliza. Uhuru alikupea freedom ya kufanya kitu unataka na pesa yako. So Uhuru hata akitaka kuchukua pesa yake afanyie Raila Odinga birthday, ako na right, pesa ni yake. Uhuru akitaka kuingia kwa hoteli anunulie watu chakula, pesa ni yake. Hawezi control pesa kwa mfuko ya mtu. Uhuru Kenyatta is a retired president who delivered to this country. Mwenye tukipita kwa njia tunaona njia zenye ametengeneza, tukienda kwa mashule tunaona zile shule ametengeneza. Alafu wewe uko hapo unajigamba unajigamba day and night, day and night, hakuna kitu unafanya. What we want is service delivery at Kenyans. Stop diverting their attention. Attention ya Wakenya ni gharama ya maisha ishuke. What Kenyans need, wanataka unga cheap, wanataka stima cheap, wanataka school fees ipunguzwe, wanataka bei ya mafuta ipunguzwe. Hata divert attention aje, kwa akili ya Mkenya leo hii, William Samoei Ruto, Mkenya anajua maisha ni ngumu. Hata ushike nani, hata uunde vurugu na nani, hakuna mtu mwenye anasikiza. Saizi kilio cha Wakenya ni njaa. Sisi tunataka gharama ya maisha ipungue. Hizo vita zingine hatutaki kuingilia. We the poor people of this country, we are not concerned about your political class. We are concerned about our daily lives. Ile maisha tunapitia. Do you imagine ule mamako pale Mathare mwenye anapata 500 shillings a day? Huyo mtu stima imepanda, karo imepanda, ndio hiyo petroli imepanda. Huyu mtu 500 shillings itamtosha in a day? Atalipa rent, atapata pesa ya kukula chakula? Be reasonable. Kenyans trusted you with their vote, na zingine ukaiba, ukakuja hapo ukatudanganya wewe ni hustler. Wakenya wakakupachagua kura zao, wakakupatia, wakasema wewe ni hustler mwenzao, saizi unawadharau. Ule mtu mama mboga mwenye ako Githurai saizi unadhani anafikiria wewe ni hustler. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, what Kenyans need is an affordable life. We don't care whether the election was free or fair, but Kenyans need an affordable life. Stop diverting the attention. Na in fact, vita yako na Uhuru ipaswi kuingilia Wakenya. Na Uhuru anatokea wapi? Uhuru ndiye alikuwa kwa maandamano. Maandamano ilikuwa Wednesday to Friday, si ndio? Kuna mahali uliona nani Uhuru Muigai hapo? Kuna mahali uliona Raila Odinga, uliona Martha Karua, uliona Kalonzo? What does that tell you? It tells you Kenyans are tired. Kenyans need good leadership. They need representation. And to the MPs who are praising William Samoei Ruto, know that Kenyans are watching you. 2027 is coming. We will vote you out. This Kenya belongs to Kenyans, not one person. Hata William Ruto ufanye nini? Sisi kama Wakenya, kama hatujaridhika na gharama ya maisha, hatutakupea amani. Sisi tutaandamana tu, na sisi hatuandamani na vita na vurugu. A Kenyan citizen kama mimi, mimi sina bunduki, sina any weapon, mimi natoka tu kwa bango na kusema tumechoka na ile gharama ya maisha ambayo umetuwekea. What should you do? You should listen to my voice, lower the cost of living, alafu mimi niende niendelee na shughuli zangu. Ndio ile kidogo yenye napata kwa vibarua zangu, naweza ekelea chakula kila jioni. William Ruto, be sympathetic. Know that you are not governing animals, you are governing people, the people of this country. Remember Article 1 of the Constitution. Inaanza vizuri sana. We the people, not we certain tribe, not I William Ruto, not Uhuru Muigai Kenyatta, not Raila Odinga, but we the people of Republic of Kenya. We need representation. We just need the low cost of living. We just need an affordable life. That is the most thing that Kenyans need. Hatuhitaji vitu mingi, tunahitaji tu vitu zikuwe cheap tuweze kuafford. So vita zako na Uhuru msiingize hapo. Wakenya wayuko hapo. Na Uhuru hakuna maandamano ataenda. Uhuru hajakosa bei, hajakosa pesa ya kununua unga. Uhuru halali njaa, is a rich man from a rich family. And if you are not going to defend, if you are not going to give Uhuru Muigai Kenyatta protection, the youth of Mount Kenya will get out, will give Uhuru protection, will protect him. In fact, Uhuru hata kama amekuwa president wa Kenya, in Mount Kenya is the kingpin, he is our father, he is the voice we listen to.
So wewe endelea kumdharau, lakini ukijua vijana wa Mlima Kenya tumesema Uhuru apewe heshima, heshima yake apatiwe. Msivuruge Uhuru day and night, day and night. Si kumaanisha ati Uhuru anakuanga amenyamaza na kuanga mwoga. Pia kuna watu wako nyuma yake. Sisi vijana wa Mlima Kenya, we are saying Uhuru must be respected. His party must be respected. You cannot come here the other just to become the president the other day and then you come and start harassing people, harassing people, bwana. Give us a break. This country belongs to us. Article 37 of the Constitution, it gives each and every Kenyan right to picket. Hata Uhuru mwenyewe akitaka kwenda maandamano aende. Ni Mkenya. Kila Mkenya ako na haki yake. Hii nchi si ya mtu mmoja, hii nchi ni yetu sisi wote. All tribes, 47 tribes, we belong to same Kenya, one God and one constitution, and every Kenyan need to be respected. And police end brutality. Msiumize Wakenya. Wakenya wakipigania kizao, pia nyinyi mko hapo. Know that Kenyans don't hate police. Police behave. Know that William Ruto anawatumia for the wrong reason. Msijikosanishe na wananchi. Citizens of Kenya are very peaceful, so they need protection from you. Or otherwise,